Kwa majina naitwa Anjeri, mimi ni mfanyibiashara hapa Railway. Tumeishi hapa kwa miaka karibu 7. Mimi nilikuja wakati tulikuwa na serikali iliyokuwa, tulikuwa tunaweka mwavuli, na kwa saizi tunashukuru tumejengewa shed. Saizi tuko kwa mwavuli, tunashukuru sana. Tunashukuru Madam Susan Kihika kwa kutujali. Tulikuwa tunakaa kwa mwavuli, hatukufikiliwa na ile serikali ilikuwa, lakini kwa saizi tunashukuru. Na tunashukuru ya pili, ametutumia waziri. Anakuja anaona miradi vile inaendelea na wamama wanashukuru. Waziri anaitwa Stephen Kuria Muiruri. Tunashukuru sana, anafanya kazi ya maana sana. Ametuona, ameona malalamishi ya wamama, ametusaidia. Na tunaomba kwenye kumebakia at least atumalizie. Tuna appreciate kwa kazi mzuri wanayotufanyia. Biashara iko sawa. Kwa saizi biashara iko sawa juu tunaasha jiko, hatukuwa tunaasha jiko, tunaasha jiko, tunakaa kwa shed. Tunashukuru. Na tungeomba mama apitie hapa at least aone kazi yenye tumefanyiwa. Tunaomba. Asante.
Kwa majina naitwa Wanjiru Geshane. Tunashukuru sana gavana wetu Susan Kihika kwa mengi ametutendea kwa hii stage. Sasa tulikuwa tunatumia mwamvuli, sasa amekuja ametujengea shed, tunashukuru sana mheshimiwa. Hata waziri wetu Kuria tunamshukuru sana. Kwa sasa tunaomba tu Susan, kama unaweza tu akituwekea stima, at least tuendelee na biashara yetu vizuri, tunaweza furahi. Na maji pia tunahitaji kwa sababu ya kupika nini nini, tunahitaji maji. Na ukifanya hivyo tutashukuru kabisa. Na utembea huku ground tuone venye tuko. Tunakushukuru sana. Wewe ndio wetu, hata tuoni kaa tutakuacha mama. Tutasimama na wewe vizuri. Tunashukuru sana. Na Mungu, biashara iko poa. Ni vile tu tunataka tu stima. At least mimi nauza soda, nikipata ka fridge hiyo naona kama biashara yangu itakuwa smart zaidi. Na mimi nafanya biashara ya kuuza maji na soda. Sasa tukiona tuwekee stima tutakushukuru sana. Na maji tutumie maji vizuri. Tupate maji huko stage. Ukifanya hivyo tutakushukuru kabisa. Asante mama kwa kutusaidia.
Kwa majina naitwa Irene Kemunto Mairura. Si mimi ni mfanyikazi wa hapa kwa stage. Nimekuwa nikipika chapo kwa muda mrefu. Kwa hizo miaka zenye ziko nyuma tumekuwa tukiteseka, kunyeshewa, kuchomwa na jua, upepo inatusumbua, lakini mheshimiwa alijali maslahi yetu, akatuletea, akatujengea shed. Saizi hatunyeshewi, hatuchomwi na jua, hatusumbuliwi na upepo, biashara iko sawa, tunaendelea kama kawaida. Tunashukuru sana mheshimiwa, Mungu ambariki sana, na Madam Susan Kihika, Mungu ambariki na serikali yake, na tunamwombea tena tamu nyingine aendelee kutufanyia makuu, na tunajua atatutendea makuu kushinda hapa. Asanteni kwa sasa. Na mkaribu chapo. Hapa mimi naitwa Mama Chapo wa stage, napika chapo smart sana.
Majina naitwa Peter Kiarie. Kwa majina naitwa Peter Kiarie. Tunashukuru gavana wetu Susan Kihika kwa kupatia watu binafsi kazi wajifanyie kazi, kuwapatia kazi na sisi tunapata kitu ya kufanya at least familia zetu zipate kitu ya kukula. Tunamshukuru sana. Nini ya pili, tunashukuru CS Kuria kwa minister kwa kutufanya sisi kama mafundi tupate riziki yetu ya kila siku. Tunamshukuru kwa sababu tunafanya kazi hapa 24 hours tukuwa na yeye. Ametushikilia mambo mingi, tunamshukuru. Asante. Tuko vijana more than 200. Tunajihusisha na kazi ya kujenga huku kote hivi venye unaona kumejengwa. Tunashukuru waziri wetu Kuria. Juu kama sio yeye ametuma tukue hapa. Tunamshukuru mahali popote anatuona, tunamshukuru. Na tunashukuru gavana wetu, tuko pamoja 2027.
Charles Waipai, mimi ndo mwenyekiti wa Narok Line Services hapa Nakuru. Kwetu sisi kama kampuni tumenufaika na hii mambo ya ofisi. Hapo awali tumekuwa na shida kidogo Ambapo kulikuwa tunachomwa na jua, watu wetu wanashindwa mahali ya kujikinga. Saa hizi ukiangalia unaona ya kwamba tuko na mahali na tuko na ofisi. Ukiangalia nyuma yangu hapa unaona mambo, kazi inaendelea vizuri. Na tumeshukuru sana county government, kuna mali wameconsider kidogo sisi kama company. Yes.
Kwa majina ni Flora Njoki. Mimi ni mama wa stage wa kupika na mimi nashukuru sana sana kwa penye tumepitia jua, tumepitia mvua, tumenyeshewa, na kwa wakati hii hatunyeshewi. Tunasema ni asanti kwa gavana wetu Susan Kihika, na tunameona miaka ingine 5 tutamrudisha ndio atuweze kutupanulia penye ambao wamebakisha. Tumebakisha mambo mingi sana, tunataka atufanyie na tunataka aturudishie gari hapa. Nyumba tuko nazo tunafurahia, lakini kazi ndio hakuna. Hakuna kazi hapa kabisa kabisa, ndio magari hakuna. Tunaomba atuletee gari, atuletee basi ndio tukue na kitu kwa mfuko. Juu mfuko yetu imeraruka, haina kitu, imemwagika, na watoto wako kwa nyumba na wanataka kusoma. Wamama wa hapo wa kupika na wa hoka hawana kitu, wataweza peleka watoto shule. Sasa tunaomba penye yako afikio na hiyo rabirabi yetu na kilio yetu, aturudishie magari hapa ndio tuweze kufurahia. Na miaka ingine 5 tunamshukuru Mungu tumurudishe. Mnasikia nyinyi wa mama? Mkumbuke Susan Kihika ndio amekuwa tujengewe hapa. Saa hii hatunyeshewi, hatuna jua. Mnajua tunaendelea, tunaenda msimu wa mvua. Mnajua tungekuwa aje? Tungenunua maburi na maburi inaruliwa na mvua. Na kwa wakati hii hatutanyeshewa. Si ni kweli? Mwache turudishe Susan Kihika miaka ingine 5 ndio atufanyie mambo ingine alikuwa anasema atatufanyia. Na tunaomba penye yako hiyo rabirabi ya wamama imfikie na afikirie paka wahoka. Kuna wahoka wako hapa na hawakupata kitu na wanalia sana. Awafikirie na hapa nyuma wataweza jengewa na hapa mahokas waache kutembea. Wamama wengi wamegojeka na wengine ni wazee, hawawezi kutembea. Hawafikirie sana haki na waomba juu ni wamama wenzetu.
Twende sasa pande ile. Kuria. Ni mwena ũrĩa. Mtaongea kidogo. Endelea, endelea tu, endelea kuruta wĩra. Iga wa gwĩkĩra. Oh, ndio tũrora ũrĩa ĩrakirwo.